Info Channel. Subscribe now.
Gangana Info, karibu kama ndio kwanza una join na sisi, tuko hapa kukupatia information mbalimbali za matukio mbalimbali ya kijamii, michezo, burudani, siasa, pia mambo mbalimbali yanayogusa wananchi kwa namna moja ama nyingine. Hapa niko maeneo ya Kigamboni, niko kwa mzee mmoja anaitwa Mzee Joseph Kaza. Ni mmoja kati ya wazee ambaye ana changamoto fulani ambayo yuko nayo na akaishi nayo kwa muda mrefu zaidi. Tuko hapa kuzungumza naye. Wewe kama Mtanzania, binadamu yoyote pale ulipo duniani unatazama, unaweza ukajua historia fupi na maongezi yetu ukajua nini kinaendelea. Mimi naitwa Emmanuel Filmon, niko hapa kuzungumza na hii familia ya Mzee Joseph Kaza. Mzee, heshima yako.
Marahaba, jambo, habari za kazi.
Sijambo. Salama. Sasa sisi tumefika hapa kuzungumza na wewe kwa kuitambua changamoto yako, na kama tulivyoongea na wewe ukaomba tufike hapa kuzungumza na wewe. Sasa hapa unaonana na wana East Africa, viongozi mbalimbali na kila mwananchi au binadamu aliyoko duniani anakutazama, labda anataka kujua zaidi changamoto gani ambayo wewe ulionayo, unaweza ukatusimulia tuweze kufahamu zaidi.
Changamoto zangu kwa kweli nitaongea kwa kifupi, maana ni ndefu sana, naweza nikamaliza hata siku mbili naeleza. Changamoto zangu, mtoto huyu kijana wangu anaitwa Selemani Joseph. Huyu alizaliwa katika mazingira ya hospitali, ni vizuri, lakini kuzaliwa kwake kulikuwa kunatatanisha. Maana alipoingia leba alikaa karibuni nusu saa bado hajajifungua, ndo baadaye wakaenda wakamkuta mtu anahangaika ameshachoka. Basi walipoona hivyo hawakuangalia mtoto ni yukoje ndani ya tumbo, basi wakamuongezea njia, wakamsaidia mtoto akatoka. Kumbe alikuwa na kichwa kikubwa. Tangia hapo akazaliwa, wakarudi nyumbani vizuri. Aliporudi nyumbani, mzazi mwenyewe akaanza kuumwa miguu. Kabla ya mwezi kuisha alikuwa hawezi hata kusimama, miguu ikawa imepooza. Basi nikaanza wenye kujua dawa, huyu dawa ya miguu si tunaijua kienyeji. Kwa baadaye ulipoisha mwezi, hapo nikaona nimpeleke hospitali. Basi kampeleka hospitali Muhimbili. Muhimbili tulipofika Muhimbili wameshasitisha hiyo issue ya upasuaji wa vichwa vikubwa na mgongo wazi. Ikawa tupelekwe CCBRT. CCBRT tulifika tukapokelewa CCBRT. Basi tukarudishwa Muhimbili, ikawa amelazwa hapo, miguu haina.
Umesema CCBRT ilikuwaje mpaka mkaambia hata mrudishe si Muhimbili?
Ilishindikana kusema kwamba hii nendeni Muhimbili kwa ajili ya miguu.
Yani walisema kwa haya matatizo inabidi atoke CCBRT arudishwe tena Muhimbili.
Basi karudi huko, tukawa tumekaa hapo. Yule mama sasa miguu yake ilipoza, tukakaa miezi miwili. Mwezi wa tatu mke wangu akafariki. Alipofariki nikabaki mimi na mwanangu, naye nikachukua hatua ya kumpeleka hospitali Muhimbili, tukapelekwa CCBRT, naye huyu issue ikawa huko. Wakati huo nilikaa mie mwaka mmoja, waga naenda kliniki tu, nampeleka kliniki narudi, peleka kliniki narudi. Siku ya siku nikampeleka kliniki, tukakutana na jamaa mmoja, naye alikuwa na mtoto wake, naye alikuwa anampeleka kliniki
Hebu subiri kwanza, labda tuelezee wakati una yeye mama yake Selemani amefariki, mtoto akiwa mchanga, si ndio?
akiwa mchanga wa miezi mitatu.
Ndio. Sasa kwa huo muda mpaka huo mwaka mzima ulikuwa unampeleka kliniki, ulikuwa unamhudumia vipi? Alikuwa anakula nini? We kama mzazi wa kiume, labda maziwa alikuwa anatumiaje? Huduma zilikuwa zinaendaje ili kumsababisha akaendelea kuwa vizuri?
Kati ya hapo mtoto niliamua kumtafutia maziwa. Nilinunua maziwa ya kopo, mtoto akakataa kunywa.
Yakaa hayamrizishi kunywa. Nikatafuta maziwa ya ng'ombe ya kawaida, hakuna. Watu wakasema labda tafuta ya mbuzi, labda hayo yatamsaidia, mwenyewe hamna. Ikawa sina jinsi. Ikawa mmoja akanishauri jaribu kukoroga uji. Ndio nikakoroga uji mwepesi, unapoa unakuwa wa vuguvugu. Mtoto kumpa akaanza kunywa. Pale ikawa mtoto anatumia uji
Tangu akiwa na miezi 3 akaanza kutumia uji moja kwa moja.
Ndio, uji moja kwa moja mpaka akafikia umri wa mwaka.
Sawa. Sasa turudi kule baada ya kuwa unampeleka kliniki. Nini kilikuwa kinaendelea hapo katikati wakati unampeleka kliniki? Alikuwa anapata changamoto gani?
Hapo
Mtoto akiwa mchanga kuna maradhi, kuna usumbufu hapa na pale. Na kwanza familia ulikuwa unaishi na nani ambaye labda mlikuwa mnasaidiana naye?
Kwa kweli nilikuwa sina familia ya kuishi naye wa kusaidia, ilikuwa kama ni jirani tu ambaye ni yupo, alikuwa na gari, alikuwa ananisaidia kumpeleka hospitali na kulirudisha. Yule alinizingatia sana. Yupo mwingine tena, wakati alipofariki mke wangu, yule jamaa alitangulia kufariki, nikawa sina msaada huko, nikawa baki na mmoja mpaka leo tunadumu naye. Hata nikiomba gari sasa hivi kwamba anipeleke mahala fulani anaweza. Huyu wa hapa jirani ni mfanyakazi naye, yule ndo waliniruhusu kwamba wakati wowote unamchukua mtoto wako unampeleka gari hii hapa, usipate shida. Kwa kweli nilikuwa mimi peke yangu kwenda hospitali, kuja kukaa hapa nyumbani, kumlea huyu kijana. Wala wakati wa kazi zimekuwa za shida. Nikitaka kwenda kazi, kazi yangu ilikuwa ni ukulima. Pili, nilikuwa napiga tofali za mikono hizi za ubao wa mkononi. Nikienda nako, mama yake alinunua mbeleko hizi za kizungu hizi za kutumbukiza. Nafika pale na weka mwamvuli wangu na kalaza pale chini na uji ninao, nakapatia, nafanya kazi. Kwa baadaye ikatokea degedege. Sasa mtoto ikawa inamtokea degedege. Hiyo ndo ikanipa changamoto kubwa sana, na mpaka hata kazi wakawa wananinyima watu kwamba wewe mtoto anapata matatizo sana na bado yuko namna hii mdogo, wewe tulia. Asi nikawa naambia sasa nikikaa nyumbani itakuwa na anasaidiwa na nani? Basi nikawa naenda tu hivyo hivyo na yeye mtoto, kazi ya kulima, kazi ya tofali, hivyo hivyo. Baadaye nikawa nimeendeleza, baadaye kazi hizo zikakosekana, mashine zimeanza, ndio nikapata shida zaidi sasa,
Sawa, baada ya mashine teknolojia ikabadilika, mambo ya mkono yakapungua.
ikabadilika, yakawa hayafai.
Sawa sawa. Wakati ulikuwa unahudhuria kliniki, wale wataalamu walikuwa wanakushauri nini juu ya kumlea mtoto, na ulikuwa unapitia nyakati gani muda huo?
Wakati huo ilikuwa bado kliniki za serikali, nikimpeleka hamna uamuzi wowote. Baadaye tukaenda nani feri pale jeshini. Nilipompeleka pale jeshini, mwanajeshi huyo akanidaka haraka haraka, njoo. Nikawa wa kwanza kupokelewa. Nikaenda kule nikatoa maelezo, akasema una bahati, kwako ni mbaya, kwako ni nzuri sijui ukifikiria, lakini kwetu ni mbaya, maana umeikuta gari imeondoka, ungeenda Muhimbili sasa hivi umpeleke huyu mtoto kule, kuna tiba. Wewe ulikuwa hujui? Na mimi nilikuwa sijui. Nampeleka kliniki narudi, lakini sielezi kusema kwamba wao watoto huwa wanafanyia operation huko mwaka mmoja. Basi ikawa changamoto hiyo, enda huko Muhimbili, nikapokelewa, kupokelewa nikapelekwa CCBRT. CCBRT ndo huko tukaanza sasa kliniki yake ya kichwa kikubwa. Bado wakati huo degedege lipo linamsumbua sana, hata saa 6 ya usiku naweza ukainuka akapeleka mpaka ukifika hospitali akiwekwa sindano ndo anapata unafuu. Nimehangaika sana, ila nakwenda nakata kifupi kifupi, maana ni historia ndefu. Basi tukawa tunaenda huko nani CCBRT.
Sawa sawa.
CCBRT huko kamchunguza, nikawa naenda kliniki, tunalazwa hela sasa.
Niliishiwa na pesa, ikawa mpaka hospitali ya CCBRT ikanipa hela kumpeleka kwenda kupima kichwa kikubwa, kipimo cha kichwa kikubwa, maana wao walikuwa na kipimo kidogo.
Sasa CCBRT mpaka unaenda CCBRT tayari ni mtoto ambaye ana kichwa kikubwa. Wao walikuwa wanataka wapime kichwa kikubwa nini
Kina maji, maana kina maji
ili iweje? Yani wafanye mpango wa upasuaji au
wafanye mpango wa upasuaji.
ndio?
Basi nikaenda Muhimbili, nikaleta kile kipimo, nikapeleka, wakaangalia, wakaona sawa kina maji, ila sasa mishipa yake inazungusha maji kama kawaida, na kichwa kimekuwa kigumu, maana umemaliza mwaka ulichelewa. Basi nikawa nauliza sasa nifanyaje? Akasema wewe hudhuria tu kliniki, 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 watakuja wataalamu. Basi tukawa napeleka hivyo na degedege lake
Kwa hiyo ulikuwa ukifika kliniki kinachofanyika pale ni nini? Ni wanafanya huduma gani afu kisha wanakupa ruksa kurudi nyumbani?
wao nikifika hapo wanaanza kupima kichwa kinaendelea kukua au hakiendelei kukua. Nikifika tu hapo wanaweka, lakini nikifika na degedege nimemshika, tunapewa kitanda, tunalazwa, tumelazwa pale, anapewa dawa, ikitulia ile degedege basi ndio tunaruhusiwa kuja.
Sawa, walikuwa wanasema kwamba kuna wataalamu ambao wapo watakuja kwa ajili ya kukusaidia tatizo, na walikuambia kwamba inawezekana tatizo likaondoka, au muda ukihudhuria kliniki wao walikuwa wanakupa tumaini gani wewe?
Wao tumaini walikuwa wananipa tumaini ya kusema kwamba hawa watoto wanaishi, usiache kuja hospitalini, we mlete, na thamani ya operation watakwambia nitaipata wapi, wewe kaa uwasubiri. Basi nilikaa muda karibuni mwaka, alafu ndo daktari alikuja, ndo wakaja kumfanyia operation ya wanasema ETV, ambayo ni hiyo hapo, naona ETV hiyo ndo kapasua pale. Basi walichotoa siwezi kuelewa, bado waliniambia tu kwamba mtoto tumwekee ETV, ila maji yamo mle ndani. Sasa kuyatoa vipi? We taratibu tu vumilia. Basi mtoto wangu pale alipowekewa hiyo, hata kumnyanyua alikuwa mwepesi. Mwanzo alikuwa mzito sana, hata ukimweka begani, hata mgongoni, lakini akawa na wepesi. Nikasema ehe, mambo ndo haya yanaenda yanakuja vizuri. Basi tukawa tumeegesha, tumeegesha, tumeegesha. Baadaye wazungu wakaondoka, tukarudishwa Muhimbili. Muhimbili tuliporudishwa, tukaanza na kwenyewe kliniki. Kliniki ikifikia, tukiambiwa vipimo. Siku zingine sina hela, nakaa tu hivi, kipimo hamna, tunarudi nyumbani. Kikaja kipimo cha mgongo, niliambiwa huyu mtoto natakiwa kipimo cha mgongo hapa, maana mgongo wake umepinda. Basi niwauliza umepinda kwa ajili ya kichwa? Ndio mgongo umepinda, kichwa kizito kina maji. Ndio nikaanza kutafuta hela. Hela nayo ni 350,000. 350,000 ndio shida miaka hiyo, ndio shida. Niende wapi? Basi nikabakia hivyo hivyo tu, hivyo hivyo tu, hivyo hivyo tu. Basi kwa napita pita, tunaenda maofisini, patikana mmoja, tukaingia jinsia na watoto. Kuingia jinsia na watoto, walitupokea vizuri jinsia na watoto. Jinsia na watoto hapo tukaandikiwa barua kwamba nendeni ustawi wa jamii makao makuu. Basi tukaondoka hapo na karatasi yetu.
Huko ustawi jamii walikuwa wanakuambia kwenda kufanya nini?
Ustawi wa jamii kule watanisaidia msaada wa kipesa,
Ah, uende ukafanyiwe vipimo vya mgongo.
kipimo cha mgongo.
Sawa sawa.
Basi nikaenda kuenda kule, basi wakasema oh, wewe inastahili uende ustawi wa jamii Temeke. Ndio nikaanza kuwa nashughulika Temeke. Kwa kweli Temeke nimeshughulika, nimehangaika na mwanangu degedege hilo, nimehangaika vibaya sana. Basi na mimi nikavumilia kuwa naenda tokea degedege njiani, ndio hivyo tena. Basi tulienda mpaka mwisho akatuandikia lile faili. Basi ikawa wewe Utamleta. Basi kwenda pale ikawa ngojera
Kufanyika sasa vipimo.
kufanyika ile pesa, kupata pesa kwanza hapo ustawi wa jamii.
Kupata pesa.
Mpaka baba nilichoka. Nilipochoka basi kwa baadaye nikasema sasa nikichoka itakuwa vibaya, ndo nikaenda tena. Kuenda ndo nikaanza sasa milolongo, huyu wewe uende nyumbani, uende tutakupa hela ya kilimo na nini, itakuwa inakusaidia wewe, utakuwa unaenda wapi? Hospitali ya huko. Na kule hawana utaalamu huu. Hata mimi nimeambiwa hapa na hospitali kwamba usiende mbali na hospitali hii, maana wale wengine hawana huduma hii. Kule Bugando nasema utakuwa unatibia Bugando, hawana issue hii. Unaona wa mikoani nao wanakuja hapa. Basi ikawa sina jinsi kuambia, ndo ikawa ngojera ngojera mpaka nikakata tamaa. Kata tamaa, Muhimbili ndo hapo tukaegeshea. Sasa basi
Kwa hiyo vile vipimo havikufanikiwa kufanyika.
wakati huo havikufanyikiwa. Kwa baadaye ndoki nikaambiwa na mtu tu kwamba wewe ukitaka kutibiwa au upate ile hela, nenda Ikulu.
Ehe.
Ukifika Ikulu pale muulizie mama mmoja hivi ni katibu wa rais wakati wa Kikwete huu, ni katibu wa rais, yule atakusaidia, ni mwepesi sana kuwasaidia watu. Kwa kweli nikaandikiwa na jina kwamba ukimpata yule wala usinitaje mie. Basi nikajitahidi, sijui jina naweza nikataja.
Hapana.
Basi nikampata huyo, akanisaidia mpaka nyumbani kwake. Nilimfikia nyumbani kwake, akasema nyumbani kwake huko Ikulu, nikashindwa kumpata. Pata pale, kufika pale, yule mama yule akanipokea vizuri sana. Aliponipokea vizuri ndo tukaongea naye, akasema njoo Jumatatu, njoo, mambo yote hayo yataisha. Basi Jumatatu kweli tukaamuka, tukaenda kuenda, mama yule ni mzuri, akatuchukua kwenye gari yake mpaka Ikulu, tukawekwa chumba cha wageni, tukakaa humo. Baadaye katoka ndo tukaenda kule ustawi wa jamii.
Yule mama alivyokuchukua mpaka pale Ikulu, lengo lilikuwa ni kufanyaje?
Lengo ilikuwa ni kupata hela.
Ulifanikiwa?
Nilifanikiwa 350,000.
Aha.
Tukaenda. Tulipoenda, kiki kipimo cha mgongo kiko Aga Khan kikubwa. Tukaenda Aga Khan, fika Aga Khan, tulishughulikiwa vizuri, kachukua picha nikaileta Muhimbili. Kuileta Muhimbili pale ndio ikawa kushughulikiwa sasa, alitengenezewa kama la kuvaa humu mbavuni ili mgongo umsaidie. Basi akawa analivaa hilo, lakini ilikuwa linamuumiza humu. Kawaambia tena, wakamtengenezea, likawa linaumiza tu,
Namsababishia maumivu ya.
maumivu. Basi nikaliona ili halifai, maana mtoto anaumia kiunoni, akikaa lazima humu linamsumbua mpaka awe amesimama tu. Basi tukaacha nao, nikauliza na madaktari vipi, tukaachana nao hiyo, nikawa nambeba tu hivyo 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 na kumfanyia mazoezi pale Muhimbili hivyo hivyo mpaka kipindi kimefikia katikati pale, hela nazo sina, nikawa nahudumiwa sana na jinsia na watoto.
Sawa, ulikuwa unahudumiwa na jinsia na watoto. Sasa najua ni story ni ndefu sana. Hebu tuambie kule Muhimbili walisema labda kuna hitajika kiasi fulani cha pesa au ni daktari wa kutatua tatizo ilishindikana, ilikuwa ni nini?
Kule kwa kweli ilishindikana, ikawa kubaki kule, tunaenda kliniki baadaye kaambia yupo daktari atakaye kuja, atakuja kuyafanya haya matatizo. Sasa madaktari walijisahau kuiandika namba ya simu katika kitabu, katika faili. Basi wakatuita, yule daktari ameshamaliza muda wake, ameondoka. Sasa ndo akatuambia tumsubirie.
Mimi kumsubiria ndo mpaka sasa hivi
Watu hawajaelewa vizuri, baadhi ya watu pengine. Yaani ni kwamba daktari bingwa alikuwa anakuja, si ndio?
anakuja.
Anatoka nchi gani?
Alikuwa walivyosema ametoka Marekani.
Anatoka Marekani. Alivyokuja nyinyi mlikuwa mjaweka katika listi ya watu ambao watakuja kuwahudumia.
Walijisahau kwa mimi, walijisahau katika kuandika jina.
Si ndio wewe sasa?
Walijisahau.
Kwa hiyo daktari akaja akafanya kazi zake, lakini nyie hamkuwa kwenye ile list.
Tukuwa kwenye listi hilo.
Mkapewa maagizo gani?
Tukapewa maagizo tusubiri. Mpaka sasa hivi tunasubiri. Ila kliniki nampeleka.
Mpaka leo nampeka kliniki.
Nampeleka kliniki.
Ni toka alivyokuja daktari ni kama miaka mingapi sasa hivi imepita?
Sasa hivi imepita hata miaka kama sikosei, hata minne imefika.
4. Lakini kwa wataalamu walioko pale Muhimbili wanasema ya kwamba ikitokea dokta akifika hata leo anaweza akafanyia upasuaji na akawa salama.
Ndio. Akija tu yule anajua jinsi anavyofanya yeye mwenyewe na kufanya kuyatoa yale maji, anaelewa yeye. Akifika basi mambo yote yanakuwa ni mazuri.
Sawa. Muda wote huo toka mama Selemani afariki, Selemani akiwa na miezi 3, tumeona hapa hatujamkuta mama mwingine, kuona namna yote labda ukumchukua mwanamke ambaye mnaweza mkasaidizana.
Baba, ni vigumu kwa kweli. Mambo yale yaliyokuwa yananitokea ni vigumu kwa kweli. Hata sasa hivi ile hata hamu ya kusema kwamba nimlete mwanamke, naona dalili za watu wengine wanaoaga hata mtoto akiwa mzima, lakini mateso anayoyapata. Mimi wa kwangu hii kilikuwa kinaniuma. Wengi walikuwa wananishauri oa ili mtoto umlee vizuri. Kasema nitaoa. Lakini kwa mie sikusubutu mpaka leo hii. Kwanza mambo yake ni magumu katika hospitali. Mwanamke anataka pesa, nikimleta hapa anataka kuvaa. Shida nyingi za wanawake.
Mambo ni mengi sawa. Labda unaweza kutusimulia tangu anze kumlea Selemani mpaka leo, kwa kifupi sana, ni kipindi gani ambacho hautoweza kuja kusahau, kwa sababu malezi yana mambo mengi ndani yake.
Ndio.
Umeona? Sasa unaweza ukatusimulia kisa kidogo ambacho ilifikia tu kuona sasa huyu mtoto hapa kweli maisha yataendelea tena au vipi?
Kwa kweli changamoto hiyo sitaisahau mpaka kufa kwangu. Nilikuwa sijui kwamba wanawake wana matatizo magumu kama haya. Nilikuwa sijui. Tulikuwa najua tu watu tunapoona namna hii, anatoka mwanaume anaenda na shughuli zake, lakini mambo yanayotokea huko nyuma hatuelewi. Lakini mimi yote hayo nimeyaelewa. Usiku mtoto anataka kunyonya, usiku ule ule labda ameumwa. Naona ndio kitu kilikuwa kinanichanganya sana mpaka leo hii. Kumbe kulea mtoto, wanawake, mimi nimeshasali amri kwamba mwanamke anaposema kwamba nimechoka au anaposema kwamba bwana leo hii hali yangu si nzuri, na kweli unaweza kukubaliana mwanamke katika mtoto tumwache aitwe mama. Kwa kweli ana kazi ngumu sana, usiku na mchana. Malezi ya mtoto ni magumu. Changamoto ni ngumu sana hiyo, maana mtoto anaweza kaugua. Usielewe, na mimi kalikuwa bado hakajui kuongea. Mtoto anachemka mwili mzima, mtoto analia tu, analia tu. Huwezi ukaelewa kwamba sijui anaumwa wapi mtoto wangu, mpaka uende hospitali ndio uende ukapate jibu kwamba mtoto huyu anasumbuliwa na tumbo au anasumbuliwa na homa au anasumbuliwa na kitu fulani, ndio unakwenda kupata jibu huko. Mara kwa mara ilikuwa hivyo. Kalipokuwa kanaanza sasa kuongea, ndipo hapo nikaanza kupata uafadhali, lakini sasa pesa sina, hata ukienda hospitali. Mpaka nikaenda kwa awamu hii ilipokuja ya msamaha Magufuli, kwa kweli ametusaidia katika msamaha, ikawa afadhali kidogo. Kwa tunaenda msamaha, tunatibiwa mpaka leo hii tunatibiwa bure, lakini dawa sasa unaweza mkapata, unaweza mkakosa, mkaenda kununua za kununua.
Changamoto hizo ndo zinanisumbua zaidi katika malezi ya mtoto.
Mzee Joseph Kazi, labda una kipi chochote cha kuambia Watanzania au mtu yeyote duniani anayekutazama kwa sasa?
Mimi kitu kikubwa zaidi takachohitaji sana sana kinachonisurubu nikipata sehemu ya kukaa. Maana hapa nimekaa mguu mmoja nje, mguu mwingine ndani. Maana yamenikuta.
Unamaanisha nini?
Na maanisha hiyo, maana mahala pa kukaa na mahala nyumbani kwako ni tofauti. Maana ukiwa na sehemu yako ni nzuri, utakaa kwa kujisahau na maisha ya mwanao yanakuwa mazuri. Sasa hapa maisha ya mwanangu ni mafupi, maana utakapotoka hapa tutaenda wapi? Itabidi tena turudi huko huko kwenye kwenda tunasuasua, leo tuko hapa, kesho tuko hapa, kesho kuta tuko pale.
Kwani hapa mazingira hapa yakoje? Maana mtu mwingine anaweza akawa hajakuelewa.
Mazingira ya hapa sio nyumbani kwangu, nimehifadhiwa hapa, nimehifadhiwa tu.
Umehifadhiwa.
Sasa kuhifadhiwa, wakati wote mtu anaweza akasema kwamba bana, mimi sehemu yangu naihitaji, basi nitaenda wapi?
Kwa hiyo ulichokuwa unakiomba zaidi ni nini?
Nilichokuwa nataka kukiomba, kama wananchi wakinihurumia popote pale duniani kote, ninaomba mwenye kumgusa, nitakalomgusa, maana matatizo mimi yamenikuta, ningeyakuta ningeyakimbia, lakini yamenikuta, sina jinsi ya kuyakimbia na mtoto wangu huyu. Nipate sehemu hata ya vyumba viwili, wakiguswa wanichangie, nipate sehemu yangu. Bima yenyewe na yenyewe inanisumbua sana. Tukienda hospitali mpaka muulizo una bima? Sina. Basi hapo unatumia nini? Msamaha, msamaha. Wakisoma tu pale wanasema kwenda kuchukua dawa na kuambia hii dawa haipo, hii haipo, hii haipo, na ambulia Panado. Wenye kadi zao wanapata. Na mimi naomba vitu kama hivyo viwili, naomba nipatiwe. Hata mtu akinipa hata bajaji, nitakuwa naendesha endesha, napata hela ya kula, napata hela ya kumhudumia mtoto wangu shuleni kama namna hii pugu. Maji ya kunywa ya chumvi mpaka ninunue mie hapa. Wakati mwingine hela najikuta sina. Maji ya chumvi kule atakunywa nini? Na kazi ndio hivyo tena sina. Ukiomba kazi kwa watu, kazi zimekuwa hamna. Labda kazi zangu zimebaki za kuwa nasafisha usafi tu majumbani. Basi nina majani hapa, njoo nisafishie, nasafisha. Lakini kulima hamna, mashamba huko hamna. Yote yameenea. Na mimi kuenda nyumbani, hospitali imesema tulia kwanza, mtoto huyu ahudumiwe. Na hivi sasa anasoma sekondari. Mungu nimefanikisha, anasoma sekondari. Naomba sasa huduma kama hiyo nikipata itakuwa vizuri, maana nikiwa na sehemu yangu na mtoto wangu itakuwa vizuri. Nikiondoka hata mie kuna sehemu mtoto wangu ataishi na watu watamthamini, maana ni kiumbe kilema huyu. Ndio naomba kitu hicho nisaidiwe, bima na makazi. Mambo ya kula mwenyewe naweza kwenda kukopa ni vyepesi. Wote ninawaomba na wananchi, atakayeguswa, wahudumu wote na wafanya biashara, ninawaombeni mnipokee ombi langu na mimi nijistiri na mwanangu nasi tu.
Sawa, kwa mtu ambaye akihitaji kukupata unaweza ukatoa mawasiliano yako.
Mtu anaweza kunipata, naweza nikatumia simu, atatumia 0789345746 mwisho namba ya simu.
Sawa sawa. Mzee, sisi tunashukuru tumefika hapa, tumezungumza na wewe, tumeangalia mazingira kwa hali halisi.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa tuna imani Mwenyezi Mungu anaweza akafanya chochote.
Nashukuru sana waandishi wa habari. Ndio kinachotakiwa na rais anasema kwamba muende mnawatafuta watu wa hali ya chini, na kweli mmejionea nyewe wenyewe hapa. Mmeona hali yangu, mmeona mtoto wangu na nani zangu zinazonisumbua ndio hizo. Nawaomba sana wananchi, Mungu nawaombea walisikie neno langu na ombi langu. Asanteni sana waandishi wa habari.
Asante mzee. Hii ni Gangana Info kutoka hapa maeneo ya Kigamboni Kisiwani. Mimi ni Emmanuel Fremon. Asante.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.